Chetu inaanzia hapa. Kuna mwamba yuko hapa, anatoka yuko na bibie, wanaongea kimahaba kweli kweli, lakini kuna gari ya kifahari inaingia hapa. Anayetoka hapa ni madam, anauliza we, mbona katika nyumba yangu unatoka na mwanamke, na maana umenisaliti au ikoje? Mchizi akamwambia sikia, nitakueleza kila kitu. Akasema unieleze kitu gani? Nimekuona uko na mwanamke mwingine. Akasema huyu ni dada yangu. Dada akasema unasemaje? Ina maana mimi ni dada yako, yani mimi ni mpenzi wako. Akasema umeona, yani nafanya mambo mengi kwa ajili yako alafu bado unanisaliti. Hivyo ni mwanamume wa namna gani? Hujui jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sasa endelea na huyo mpumbavu wako, lakini nahitaji utoke hapo. Baadaye dada anarudi ndani, maskini analia kweli kweli. Ni mwanamume ambaye alikuwa anampenda sana, lakini kuna bibia wa kazi huko hapa, anasikia bosi wake anavyopata maumivu, amefumania live kabisa. Baadaye maumivu yale yakamfanya maskini alale, lakini anawaza sana, hivi kwa nini mapenzi ananiumiza? Mwanamume ambaye alikuwa anampenda sana akamnunulia nyumba, lakini ndani ya nyumba ile ile bwana anaita michepuko mingine. Leo dada wa kazi aliweka chakula hapa. Ajabu, anashangaa bosi ajala, anajiuliza ina maana bosi amekutwa na nini? Mbona nimeweka chakula hapa ajala? Ikabidi apande juu. Dada yuko ndani hapa anasikitika kweli kweli, anasema nina kila kitu katika maisha yangu, lakini mapenzi yamekuwa ni maumivu sasa. Kila mwanamume ambaye ninampata ananiumiza. Mimi nimefanya kosa gani? Madam dada wa kazi huko nje anamuita, asema usiniite, sihitaji kumuona mtu wote kuanzia sasa. Wewe niache tu, toka kabisa, sitaki hata chakula chako maskini. Da, bwana dada wa kazi ikabidi amwache, lakini leo asubuhi akatoka ndani na mwisho siku akafika hapa sebuleni, lakini hali yake haiko sawa kabisa. Bwana dada wa kazi anafika hapa kafurahi kweli kweli, akisema madam, yani leo umenifurahisha, umetoka ndani, sasa niambie nikupikie chakula gani? Kwanza ngoja niende nikakuchukulia maji hapa. Akaenda kumchukulia maji, akasema madam, sikia, nimekuletea maji haya hapa, kwanza kunywa, alafu nikuandalie kitu kizuri. Ajabu, dada akasimama akaingia zake ndani. Dada akaanza anajiuliza, mbona madam unakuwa hivyo? Niambie basi kitu gani kinakusumbua? Baadaye ikabidi aandae chakula hapa, akadhani ya kwamba pengine madamu amekaa sawa, lakini madamu bado hayuko sawa maskini. Maumivu ya mapenzi yanamtesa kweli kweli. Yuko hapa, chakula kipo, lakini sidhani kama atakula. Wacha tuone. Amekaa kwenye meza. E bwana, kila anavyowaza maskini analia. Ni jinsi ambavyo anateseka katika moyo wake. Dada wa kazi anafika hapa, asa madam, basi jitahidi walau upate chakula. Leo ni siku ya pili, kwa nini unafanya hivyo? Dada akapiga kelele, mwisho wa siku akaingia ndani kabisa. Usiombe mapenzi ya kuumiza ndugu yangu, yaani haya ambaye anapitia huyu madamu usiombe akutokea hata siku moja. Leo mchezi yuko hapa bwana, huyo mlinzi wa geti na huyu bibi hapa ni wapenzi. Akasema mbona uko hivyo? Akasema bwana, madamu hayuko sawa rafiki yangu, yaani chakula hataki kula, nikimpelekea anamwaga kila kitu, hakiko sawa. Akasema jamani, hayo mapenzi atakuwa amemtesa bwana wewe, sikiza nikwambie, kila kitu kitakuwa sawa. Sema sio sawa, yaani anamwaga kila kitu, hataki hata kunisikiliza. Akasema sikia, unajua wakati mwingine mapenzi akikuumiza lazima umechanganyikiwa kama hivyo, lakini sisi tunapendana bwana, hebu tufanye mambo yetu. Da, wanapendana kweli. Mlinzi wa geti na dada wa kazi ndani wanaingia kama hivi, wanacheza na fly kweli kweli. Lakini wakati umefly hapa, hey, madam boss akaingia akawatazama jinsi ambavyo wanafurahia, lakini mwisho wa siku akaondoka akasema umeona. Baadaye wako pembeni hapa wanalishana kile chakula kidogo ambacho amekipata, asema ngoja nikulishe kwanza, anamtishia, lakini mwisho wa siku wananyweshana vinywaji kwa ishara ya upendo kama hii. Lakini wakati wanaendelea, wala madam boss yuko juu anawatazama jinsi ambavyo wanafurahia mapenzi maskini, yaani wanapendana kweli kweli. Anajiuliza, mbona mimi sijawahi kupata hii furaha? Kwa nini hao maskini wanaipata furaha hii? Leo dada yuko hapa, mlinzi wa geti akasema we, nimekuja kukusaidia bwana, ili mradi kila kitu kiende haraka. Akasema a, wewe nisaidie kufuta, alafu mimi nitafagia hapa ili tuweze kumaliza haraka, na tukimaliza kama kawaida tunaserebuka. Lakini wakati wanasaidiana, bwana madam boss anafika hapa maskini, anakuta mlinzi ule amemkumbatia dada wa kazi. Yaani kila sehemu wanapoonekana ni upendo na furaha ambayo imetawala kati yao. Dada kwa wivu ikabidi aondoke moja kwa moja. Yuko ndani hapa anawaza sana, anajiuliza mimi mapenzi nakosea wapi? Wanaume na wahonga pesa, magari na nyumba, lakini mwisho wa siku ananisaliti. Mbona hawa maskini wanapendana? Leo dada wakati yuko hapa Kidogo Madam Boss akaingia akasema, samani, naweza nikakuuliza? Akasema ndiyo, niulize. Kuna kitu gani? Akasema hivi, kwa nini wewe wakati wote unakuwa na furaha na kitu gani ambacho kinakufanya uwe na furaha muda wote? Akasema sikia, unajua mimi madam naishi maisha jinsi ambavyo yalivyo. Nikikaa sehemu ambayo ya umaskini nakaa hivyo, na nikikaa katika mazingira ya utajiri basi naishi hivyo. Kifupi, nina amani katika moyo wangu na ndio maana ninafurahia. Kwa hivyo amani ndio kila kitu. Akasema jamani, asante, ni hivyo tu. Akasema ndio. Je, kuna swali lolote? Akasema no, hapana tatizo, wewe niache, nilikuwa nauliza tu hilo. Dada wa kazi akasema yes, leo walau ametabasamu, anaweza kala chakula bwana. Akamwekea chakula hapa, lakini ile kuonja bado stress zinamtesa kweli kweli. Baadaye ikabidi amuite hapa, dada wa kazi, hebu njoo hapa, kuna kitu nataka tuongee. Alipokaa akasema haya, niambie madam, kuna nini? Akasema sikia, kuna maswali nahitaji kukuuliza. Akasema sawa, niulize. Akamuuliza hivi, mapenzi yanamaanisha nini kwa upande wako? Dada akasema sikia, unajua mapenzi ni kitu kizuri sana. Mapenzi ni kile kipindi ambapo wewe na mtu wako mmependana, mkakubaliana, mkawa mnajaliana kila mmoja na kutengeneza amani ndani ya mioyo yenu, na hiyo amani ndio inawafanya muwe na furaha. Sasa kila wakati mnapokuwa pamoja mnafurahi. Akasema kiukweli mimi sijawahi kufurahia mapenzi katika maisha yangu yote, kila siku ni mtu wa kuteseka. Dada akasema ni hivyo, mapenzi wakati mwingine pia yanaweza yakawa ni chuki, mateso. Kwa hivyo lazima uwe makini na nani ambaye unaingia naye katika mahusiano, na siku zote mapenzi ladha yake yanakuwa ni tamu, lakini kama utampata mtu ambaye sio sahihi lazima atakuumiza madam. Dada kaongea vizuri maskini, hadi madam moyo wake ukafurahia. Lakini leo kama kawaida yao akikutana na mpenzi wake yule gateman, basi furaha inakuwa kubwa kweli kweli. Lakini wakati wako hapa, bibie yupo chumbani akawa anachungulia asubuhi ya leo, akasema we, isiwe kweli. Akabadilisha mwonekano ili mradi na yeye afanane kama maskini, alafu aende kutafuta mwanamme. Dada wa kazi yuko hapa, ndiyo aliyempatia hiyo mbinu. Akasema sasa sikia, hiyo cheni kwanza ilete, alafu unatakiwa uvae na uonekane kama kweli maskini, ili mradi uweze kumshawishi kijana maskini akupende. Akasema sawa, ngoja nikaanzishe kazi yangu, huenda Mungu atanijalia. Amefika hapa, ameamua kutoka katika maisha ya utajiri, amekuja kuishi kama maskini muuza maji, ili mradi aweze kukutana na mwanamume ambaye atampenda kwa jinsi alivyo na sio kwa pesa zake. Lakini wakati yuko hapa bwana, kuna mchizi huyu hapa anaitwa Charlotte amefika. Alipofika kama kawaida, mzee ni wameshemishe sana, wakawa wanasalimiana, anahitaji maji, akapewa maji, akasema lakini ni sura ngeni, je, naweza kufahamu? Dada akasema ya, mimi naitwa Madam Rose. Baadaye kwa upande huu furaha kati ya dada wa kazi na yule kijana inaendelea kama kawaida, wanapokutana mara baada ya kumaliza kazi, stori, kucheza na vitu kama hivyo, na ndiyo mapenzi yanavyohitajika bwana. Lakini leo dada alikuja katika mazingira ya mchizi hapa, anamuuliza ina maana hapa ndipo unapoishi? Akasema ndiyo, haya ndio mazingira yangu, nakaa hapa, sina nyumba, sina nini, kwa hivyo kuwa na amani. Akasema kiukweli nakuonea huruma sana. Akamuuliza sawa, lakini hebu niambie, je, wewe umeolewa au ikoje? Dada akamtazama akasema hapana bwana, mimi sijaolewa, ningeolewa usingeniona hapa. Akasema aha, basi sawa. Lakini asubuhi hii hapa mchizi amekuja ofisini kwa bibie, anamtazama kweli kweli. Dada ikabidi asistukie, akamuuliza je, usoni kuna tatizo? Akasema hamna tatizo, bali natazama tu uzuri wako jinsi ambavyo umeumbika. Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana na huenda nikaeleza hisia zangu. Wakaketi hapa na imani mchizi akatupia nyavu hapa ili mradi kuona je bibi atakubali. Lakini mchizi ni masikini kichizi, yani kazi zake ni ngumu kweli kweli kama hizi, lakini mwisho wa siku anapata 200 na 200 hiyo ndio anaitunza tunza ili mradi aweze kuendesha siku zake. Lakini bibie ndio anahitaji mwanamume wa aina hii. Leo wakati ameketi hapa dada alikuwa anamfungia vitu fulani mchizi. Mwamba anapokea hapa kama kawaida. Alipopokea akampatia pesa, dada akasema no, hapana, leo nimekupatia tu bure. Mchizi akasema we acha masiara bwana, hii ni biashara, mimi nakuja hapa kununua, acha mambo yako. Dada ikabidi achukue ile pesa, lakini baadaye akakutana hapa akasema sikia, siku ile niliweza kueleza hisia zangu, please naomba uniambie, je, umekubali kuwa na mimi katika mahusiano? Unajua kiukweli uzuri wako umenishawishi sana na tabia yako ndio imenifanya niweze kuwa hapa. Dada Jibu lake ni kumkisi bwana. Akasema ndiyo, nimeridhia kuwa na wewe. Dada hakutaka kusema na kupenda pia, akaenda moja kwa moja kumpiga busu. Wanamchezi amini. Baadaye wanakutana hapa, furaha inatawala sasa. Walau dada Madam Rose ameweza kumpata mpenzi wa maisha yake, walau wanaenjoy katika mazingira kama haya. Mchizi amempenda bibie na bibie amempenda mchizi. Lakini leo ni siku nyingine, dada yuko hapa, amekuja kwenye mazingira ya mchizi, amemletea chakula. Akasema nimeleta chakula hiki hapa kwa ajili yako, na si unajua jinsi gani ambavyo nakupenda, please naomba basi tu. Akasema jamani, mbona unatumia hela yako? Akasema no, unajua hivi ni vitu vya kawaida. Akasema hapana, sio vitu vya kawaida. Akasema hata usijali. Akasema no, lazima nijali, usije ukatoa hela yako ya biashara kununulia chakula. Akasema kwani shilingi ngapi bwana? Mimi hii nimeleta kwa ajili yako kwa sababu ninakupenda, kwa hivyo tule pamoja. Lakini leo dada anasema sikia mpenzi wangu, unajua kuna sehemu nahitaji mimi na wewe tuweze kwenda. Mchizi akamuuliza sehemu gani? Akasema ni surprise, sihitaji kujua. Akasema bwana wewe niambie tu leo, kwani sehemu hiyo ni sehemu gani? Akasema jamani, nimekwambia hivi ni surprise, tutaenda kesho alafu utaona mwenyewe ni sehemu gani. Mchizi ikabidi akubali. Lakini kwa upande huu dada wa kazi anatoka hapa, amemkuta mchizi wake yuko nje hapa. Asema vipi rafiki yangu, mbona sikuelewi? Akasema sikia, kwanza kuna taarifa nataka nikupatie. Maadamu amepata mchumba bwana na anataka kumleta hapa nyumbani. Akasema umeona, mimi nilikwambia bwana, lazima maadamu atapata. Kwanza ni mkali, alafu mwisho wa siku mazingira yake yamempendeza sana. Akasema ndio hivyo, kwa hivyo tunatakiwa tutengeneze mazingira nyumbani yakae vizuri, tuweke maua na vitu kama hivyo, ili mradi akija kila kitu kiweze kuwa sawa. Mchizi akasema sawa, hilo ni jambo dogo bwana. Wakaingia ndani, wakaandaa mazingira ya nyumba, kiukweli akapendeza kama hivi, ili mradi kuweza kumkaribisha mchizi hapa. Alafu pale pembeni kuna bonge la bango bwana. Bango limeandikwaje? Karibu Charlotte and Madam. Charlotte ni yule mchizi. Wapo njiani, mchizi amepandishwa katika taksi na bibie, wanafika hapa wakashuka. Mwamba anashangaa, mbona ya mazingira ni ajabu sana, ni ushuani, kuna mijengo ya ajabu. Lakini wanafika hapa kuna wafanyakazi wanawasalimia, jamani, karibuni sana, karibuni sana. Ikabidi mchizi amfungulie, lakini walipoingia ndani, dada wa kazi na mpenzi wake amefurahi kweli kweli. Mwamba anaingia hapa, dada anamkaribisha, karibu sana mpenzi wangu. Mchizi akatazama akasema, ina maana hii ndio surprise ambayo umeniambia, si ndio? Au ni kitu gani? Mbona sielewi. Ina maana kumbe ulikuwa unanidanganya. Akasema sio uongo jamani, mimi nilikuwa nahitaji ni kusurprise. Akasema we usije ukanigusa, kumbe ulinidanganya wewe, ni maisha yako maskini, kumbe ni tajiri mkubwa. Akasema jamani, mimi nilifanya hivi ili mradi niweze kupata mtu sahihi katika maisha yangu, na ndio maana nimekupata wewe. Akasema hapana, huwezi ukanifanyia upumbavu huo hata siku moja, yaani kunidanganya. Akasema jamani, huu sio uongo, bali nilihitaji tu usiweze kuelewa. Akasema hapana, umenikosea sana na siwezi nikawa na wewe. Bwana dada akachanganyikiwa maskini, kaandaa vitu vingi kumwandaa mchizi, lakini kumbe mwamba alimpenda bibie jinsi alivyo masikini na sio tajiri kama huyu. Je, anaogopa kitu gani? Bwana dada akachanganyikiwa. Chizi anakuja hapa leo tena, dada anasema kwa nini hutaki kunielewa? Akasema sikuelewi kwa sababu umenidanganya, alafu mimi sihitaji mwanamke tajiri. Akasema jamani, mimi sina utajiri wowote ule, lakini huu utajiri sio kitu. Akasema utajiri ni kitu, mimi naishi katika mazingira ya kimaskini sana, hivyo nafikiri nikiwa na wewe tutawezana au tutaishi katika mazingira gani? Akasema jamani, mimi nimekupenda na niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako, please naomba sana unielewe. Akasema siwezi nikakuelewa kwa sababu umenidanganya na mimi na wewe naona hatuendani, please naomba uweze kuniacha. Wadada kaumia sana, karudi nyumbani anapiga simu lakini simu hazipokelewi kabisa. Mchizi kifupi kaona bibi hawezi akaendana, alimpenda kwa sababu akiamini yeye ni maskini, lakini kumbe mwisho wa siku dada ni bonge la bosi. Je, watawezaje kuishi? Akamfuata tena leo akisema please naomba unisamehe na kuhitaji, njoo basi nyumbani tuweze kuendelea, si nimekueleza kila kitu? Akasema sawa, umenieleza, lakini mimi na wewe hatuendani. Akasema jamani, sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi niko tayari wewe kukupatia mali zangu zote na nikaandika jina lako. Akasema hata kama utaandika jina langu, lakini hiyo haibadilishi kitu ya kwamba mimi ni maskini alafu mimi sina kazi yoyote. Je, nitawezaje kukuendesha wewe? Please naomba uniache, nitatafuta maskini mwenzangu. Dada anaongea maskini, lakini hakuna jibu zuri ambalo amelipata. Karudi nyumbani hapa Amechoka kweli kweli. Kidogo dada wa kazi anafika hapa, akamwambia bosi, usije ukawaza sana ndugu yangu, ni kweli kuna sehemu tumekosea, lakini njia yako ilikuwa ni sahihi. Naomba tu uende ukamwombe msamaha. Kama ni mtu ambaye anakupenda, mimi na imani atakuelewa bwana, sababu haiwezekani ukamwomba msamaha mtu ambaye anakupenda alafu akashindwa kusamehe kwa kosa kama hilo. Dada akasimama, ikabidi awaze sana. Asubuhi yake akaja akamwambia, sikia, mimi naomba unisamehe, kweli nimefanya makosa, lakini pia nataka uelewe kitu kimoja. Akasema hakuna kitu cha kuelewa, wewe umeshanidanganya na mimi siwezi kuendana na wewe tena, mimi ni maskini, please naomba uniache, mbona unielewe? Akasema sikia, basi yawezekana wewe ulikuwa unipendi, kwa sababu haiwezekani na kuomba msamaha na nimekwambia kila kitu changu nitaandika jina lako. Sasa ugumu uko wapi? Akasema ugumu ni kwamba tutaishi katika mazingira ambayo mimi sitakuwa kama mwanamume. Akasema shida iko wapi? Basi wewe haunipendi kwa sababu nimekwambia mali nitakupatia, kazi zangu na kila kitu nitakupatia, kwa nini unakataa? Jamaa limemchoma. Kwa nini anakataa hali ya kuwa kila kitu ataandikwa jina lake? Dada karudi ndani hapa amekasirika kweli kweli. Bibi wa kazi anamwambia chakula kile pale. Hataki hata kusikia kuhusu chakula, akapanda juu na kwenda kupumzika bwana. Ni hatari. Lakini asubuhi mwamba akaona isiwe kesi, kwa nini nisimwelewe dada? Ikabidi arudi bwana. Bibie anafika hapa, anashangaa kumwona mchizi. Ikabidi aulize, ni wewe? Akasema ndiyo, ni mimi. Naomba unisamehe sana, kiukweli nimekusikiliza maelezo yako. Akasema sawa, je, uko tayari kuwa na mimi? Mchizi akasema ndiyo, nimekuja kwa sababu nakupenda. Akasema hata mimi nakupenda na niko tayari kuwa na wewe. Bwana dada wa kazi na mshikaji wake wanafurahi kweli kweli, maana ndio watu ambao walitengeneza konisheni ya kuwakamatisha watu hawa wawili. Mwisho wa siku wanakaa chini hapa, furaha inapatikana. Baadaye wapo kitandani, mchizi anasema naogopa, unajua. Akasema hata usiogope, hii nyumba hapa ni ya kwako na mali zote nimeshaandika jina lako. Kwa hivyo sasa hata makampuni ambayo nayasimamia yatakuwa chini yako, wewe ndio utafanya kazi. Lakini leo dada yuko hapa anasema ina maana mmepanga kuoana, si ndio? Dada wa kazi na mchezo wake wameshavishana pete. Akasema sawa, sasa mimi nitawapatia zawadi ya nyumba, alafu nitahitaji mtaje sehemu niweze kuwapeleka. Bwana wakapiga magoti. Akasema no, msipige magoti, tumeishi vizuri sana. Akasema jamani madam, asante. Akasema ya basi simameni, nyinyi ni ndugu zangu, hebu semeni sehemu gani ambayo baada ya ndoa mnahitaji kwenda. Akasema basi sawa, ngoja tujadili na mpenzi wangu. Ikabidi wajadili. Akasema basi sawa, mwambie twende Ivory Coast. Akasema haya, twende Ivory Coast. Akasema oh sawa. Lakini mchiza akasema mimi nitamani kwenda Marekani. Dada akasema wewe Marekani ni gharama. Akasema ah, sio gharama bwana, hata huko mnaweza mkaenda. Akasema basi sawa, tunahitaji kwenda Marekani mara baada ya ndoa yetu. Wamefurahi kweli kweli, dada amewasapoti. Lakini leo mchiza anarudi hapa, anasalimiana na bibie, akamwambia kuna mgeni anahitaji kukuona, kwa hivyo yupo getini pale, ngoja afike. Lakini mgeni mwenyewe ndio yule mchizi ambaye aliweza kumsaliti dada, akamwesha kofi. Mchizi kabidi ashangae, mbona hivyo? Akasema we, yani huyu ndio mwanamume ambaye ameharibu kila kitu katika maisha yangu. Nilikuwa na biashara makubwa sana nilimpatia, nikamjengea na jumba, lakini mwisho wa siku akaharibu vitu vyote. Mwamba ikabidi amuulize, we ni ya kweli? Akasema ndio, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kumuomba msamaha, nahitaji niweze kuendelea naye kwa sababu bado ninampenda. Please naomba sana unipatie nafasi. Dada akamwambia sikia, sitaki kusikia tena pumbavu wako, please naomba ondoke. Mchizi kabidi amtoe, akamwambia sikia, nahitaji uondoke mara moja katika hii nyumba. Ese ni hatari sana. Baadaye mchizi akamwambia ameshaondoka, kwa hivyo kuwa na amani sasa katika moyo wako. Asubuhi hii hapa pete zimeshavishwa na mwisho wa siku wanasubiri tarehe kwa ajili ya kufunga ndoa. Wamekaa hapa, akasema leo wacha tunywe walau tuweze kufurahia na mwisho wa siku tujiandae kuingia katika ndoa, kwa sababu ni tayari tu mwili mmoja, tunapendana kama mke na mume. Wana movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Lakini funzo kubwa la kwanza kabisa ni kwamba Pesa haiwezi kununua furaha hata siku moja, na kama ingekuwa hivyo basi huyu dada asingeteseka kabisa, kwa sababu ana nyumba na kila kitu na makampuni, lakini mwisho wa siku mapenzi akawa anamtesa, akawa anapoteza furaha yake. Mwisho wa siku akaenda kutengeneza furaha kwa kijana maskini kabisa ambaye hata mia hana. Ndio tunapata funzo ya kwamba pesa sio kila kitu katika maisha. Lakini je, kwa wewe ambaye umeitazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.